Mchezaji Mghana Bernard Morrison ambaye kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya wachezaji ambaye alijiunga na timu ya hapa Tanzania, anazungumzia Young Africans mwanzoni kabisa kunako dirisha la usajili lile dogo mara baada ya kuweza kufunguliwa, na kwa kiasi kikubwa Bernard Morrison ambaye pia amesaini deal la miaka miwili Simba Sports Club amesema kuwa mashabiki wa timu yake hiyo mpya wasiwe na wasiwasi, kwani hata kuwa msumbufu kwa walioona akiwa Jangwani, kwani hakuwa anafurahishwa na maisha ya pale, ndio maana akaamua kuyafanya maamuzi hayo ambayo kwa kiasi kikubwa baadhi ya watu pia waliweza kutafasiri kama utovu wa nidhamu uliopitiliza kwa wanajangwani hao. Popote pale ulipo, hakikisha unaambatana nami moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV na uchambuzi wa kina, maelezo, lakini taarifa kwa undani tu mara baada ya kuweza pia kutangazwa kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, naye alipata fursa ya kuweza kutoa ahadi yake kwa mashabiki, lakini kile ambacho yeye anaamini kwa kiasi kikubwa kuelekea kunako mafanikio na maisha yake mapya ndani ya klabu nyingine tena, wakiwa ndo hao watani wa jadi, timu pinzani dhidi yake, nazungumzia Simba na Young Africans. Mgana huyo ambaye amesema kuwa kinachomvutia kutoa Simba ni ubora wa kikosi walichonacho wakiwa na viungo kama Clatous Chama, Luis Jose Miquissone. Pia anataka kucheza katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Na mnukuu hapa anasema, kabla ya kusaini Simba niliangalia baadhi ya vitu vikiwemo swala la ubora wa kikosi cha sasa hapa, ni kitu ambacho pia kimenishawishi kujiunga nao kwa ajili ya kuweza kufanya nao kazi kwa msimu ujao. Lakini pia mimi kama mchezaji nina malengo yangu ya kutaka kucheza kimataifa. Simba wana nafasi hiyo, ndio maana nikaona kuna umuhimu wa kuweza kujiunga nao kwa ajili ya kuonekana zaidi msimu ujao. Aliweka nukta mgana huyo Bernard Morrison BM3 mara baada ya kuweza kuulizwa kilichomvutia zaidi kuweza kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa pia hao ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika 19 na 20, lakini pia wakifanikiwa kuweza kutoa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Baada ya hapo pia wamefanikiwa kutoa kombe la ngao ya jamii. Lakini nyota huyo Mghana wakati akiwa Young Africans, unakumbuka kutokana na matukio yake kadhaa utata, ambako mara baada pia kutoa Simba amefunguka kuwa tatulia na kuahidi mashabiki wa klabu hiyo kutazama kile ambacho atakifanya uwanjani na kuachana na masuala yaliyopita. Mtukutu huyo Bernard Morrison ambaye jina hili pia linaibuka kutokana na kile ambacho alifanikiwa kuweza kukifanya pia, na alifanikiwa kuweza kushinda kesi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikimkabili yeye dhidi ya klabu ya Young Africans. Mashabiki wa Simba, anasema mashabiki wa Simba kwa sasa anachotakiwa kufanya ni kuangalia kile ambacho nitaenda kufanya nikiwa kwao na sio masuala yaliyopita. Watazame kile ambacho nitaenda kukifanya nikiwa uwanjani kwa ajili ya timu yangu hii mpya. Alimalizia Bernard Morrison baada pia kuweza kuulizwa na huku akitoa ufafanuzi kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho huenda kwa kiasi kikubwa akaanza kukifanyia kazi kwa siku za hivi karibuni. Amekuwa moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa amekuwa gumzo hapa nchini Tanzania kutokana na jinsi na namna ambavyo amekuja na baadhi ya ripoti pia zikiweza kuripotiwa kila uchwao kuhusiana na yeye, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeweza kumtengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuzungumzwa kila mahala kuhusiana na kile ambacho yeye binafsi ameweza kukifikia na kuwa sehemu ya msaada mkubwa na mengine mbalimbali. Kwenye combination ya Simba, ukiangalia timu ambayo imekuwa ikipangwa kwenye maeneo mbalimbali, imepangwa na huku akionekana kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anavutiwa navyo kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamekwenda kwa kiasi kikubwa. Karibu sana popote pale ulipo kutazama pia kuhusiana na doso mbalimbali, ikiwa ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa huenda wakawa na wakati mzuri zaidi. Luis Jose Miquissone pamoja na Bernard Morrison ni moja ya wachezaji na wote wamechezea Afrika ya Kusini. Mmoja amechezea Mamelodi Sundowns, mwingine amechezea Orlando Pirates, lakini wote wapo pamoja Msimbazi. Mmoja wakati anaondoka Mamelodi palitokea mvutano wa kimkataba baina ya Mamelodi na Simba, lakini baadaye Simba wakashinda. Mmoja ama mwingine wakati kilitetea mvutano wa kimkataba baina ya Simba na Yanga, lakini Simba wakashinda. Vyuma vyote vimeingia wakati wa dirisha dogo la usajili, vyuma vyote vina magoli sawa. Chuma kimoja kina magoli 4, chuma kingine kina magoli 4. Kwa hiyo wote wako sawa kwenye records, na hii ni moja ya vitu ambavyo pia vinaendelea kuleta mvuto wa haraka zaidi kwa jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo pia yanakwenda. Combination yao inakuja kuonekana combination kali zaidi, mbavu ya kushoto akionekana Bernard Morrison, mbavu ya kulia akionekana Luis Jose Miquissone, wakati katikati yao watakuwa wamesimama hapo kwa kiasi kikubwa. Moja kati ya mambo ambayo ameweza kuchukua nafasi katikati yao atakuwa anasimama Clatous Chama akiwa moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wanaendelea kuwa nguzo muhimu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Natazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao kama kikosi cha aina gani, lakini combination ambazo zinaweza pia kutumika mara baada ya kuwepo kwa ongezeko la wachezaji kadhaa ni lipi? Kwa kiasi kikubwa unaweza ukachangia maoni yako hapa. Baada ya hapo mimi nikapitia nayo kadiri ambavyo utakuwa umekwisha weza kuiandika moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novati kwenye Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo, unaweza ukanipitia pale, alafu baada ya hapo kisha unani follow then nitakufollow back kuweza kupata taarifa hizi mbalimbali, updates kibao zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania. Assalamu alaikum.
Nadhani maamuzi yaliyofanywa yana hitilafu. Mwenyekiti wa kamati hakutaka kuwa muwazi. Anapokiri hadharani kwamba mikataba ilikuwa na dosari, then hakuna dispute yoyote kwamba ule mkataba ni null and void. Kwa hiyo alitakiwa awaambie waandishi wa habari. Mimi nilikuwa nafuatilia live wakati anaongea, sikumsikia mahala popote akisema kwamba una dosari ipi katika huo mkataba.
Naam.
Kwa hiyo huwezi tu ukasema tu kuna dosari, hakuna kitu kama hicho kwenye maamuzi kama haya. Lakini kitu kingine ambacho ndio maana nilikuwa na wasiwasi, nilidhani swala hili la Morrison, ukisoma sheria ya FIFA ya haki za wachezaji, haki za wachezaji, professional players, Kiingereza wanaita hiyo kamati ni Legal Status Committee for Professional Players.
Naam.
Sasa ukisoma article 12 ya hiyo sheria inasema kwamba kamati hiyo yenye kudili na hizi haki za wachezaji na sheria za mpira au sheria za kukinga wachezaji kwenye swala lolote la forgery. Na ninavyofahamu mimi pale kulikuwa na kesi mbili.
Naam.
Kesi ya kwanza ni ya Yanga kulalamika Simba wamemchukua mchezaji wao kabla ya wakati unaotakikana. Kesi ya pili ni ya Morrison analalamika kwamba dokumenti yake imekuwa forged. Sasa ukisoma sheria za FIFA ziko very clear. Kama kuna kitu chochote, dispute yoyote between a player and a club concerning the forgery, swala hili linatakiwa lishughulikiwe na ma-experts. Mimi nafahamu mwenyekiti yule ni mwanasheria, lakini sio expert wa bureau ya kuangalia signature zile zimekuwa forged au sikuwa forged. Kwa hiyo nilitegemea kwamba mwenyekiti atalipeleka swala hili kama FIFA inavyotaka kwenye polisi na hatimaye kuwa police case, kwa maana ya kwenda mahakamani kwa kuwa ni criminal offense. Sasa ukitaka kujua mwenyekiti huyu leo kajichanganya, anakiri kwamba mkataba ule una mapungufu.
Naam.
Sasa kama una mapungufu, inakuwaje tena we huyo huyo unasema Morrison alipe hela alizopewa na Yanga, halafu una question na kwa nini hakucheza mechi zile zingine? Sio kazi ya kamati hiyo. Yanga wenyewe ndio wanatakiwa mwadhibu mchezaji wao kwa nini hajacheza kwenye mechi zake, lakini sio TFF wala hiyo kamati haina mandate hiyo, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni maamuzi kwa kweli yamenisikitisha na yametia aibu na doa kubwa sana kwa TFF.
Sasa unamshauri Morrison achukue hatua gani, Bwana Rage?
Morrison anatakiwa aende polisi akafungue kesi ya kosa la jinai la forgery, na akishaenda polisi pengine anaza wale Yanga wataambiwa wapeleke hizo document, alafu watu wataalamu wale wataangalia, polisi wakithibitisha ni forgery, then ndio hapo TFF ile kamati inaweza ikachukua hatua.
Lakini hatua ilizozichukua za sasa hivi kusema inampeleka kwenye kamati ya maadili, that is completely wrong. Hiyo kamati haina, sio kazi yake hiyo kuipeleka hii kesi kwenye kamati ya maadili. Hiyo ni kesi ya kamati ya utendaji ya TFF. Ile haina mamlaka. Hiyo ni kamati ndogo sana. Kamati ya maadili ni kamati kubwa. Kamati ya maadili, judiciary board ni vyombo vya juu sana hivi.
Ni Ismail Aden Rage akizungumza na mwana michezo mwenzangu Hosea Mchopa juu ya mustakabali wa sakata la kesi ya Morrison na klabu ya Yanga. Rage anasema yeye hajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa kwa sababu kunaonekana kuna forgery. Lakini vipi Morrison aamuriwe arudishe dola 25,000 alizopewa kama signing fee kama endapo mkataba huo una dosari? Hayo ni masuala ya kesi ya Morrison ambayo imemalizika hii leo kunako shirikisho la kandanda Tanzania mara baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa hukumu juu ya mustakabali wa sakata hilo. Tuondoke huko, unaweza ukaniandikia.